And those who want to worship him must worship him in spirit and truth. Amen. Spirit and truth. Siku hizi watu wanaabudu tu roho, lakini ukweli iko ndani mwao. Hiyo ndio kitu mtumishi anazungumzia. Sisemi hapa, haleluya. Watu wengi hata wale mnaonanga kwa barabara, ukienda kwa Mama Rosi pale wamejiwekea tu vibendera nini na nini, utakuta wale watu wote wanaongea katika roho, wanaona katika roho, lakini tofauti ni kwamba ukweli haumo ndani mwao, na maandiko yanasema ya kwamba Mungu ni roho, nao wanaotaka kumwabudu wamwabudu katika roho na kweli. That is why unaona makanisani vita vimejaa, makanisani uongo umejaa. Kwa makanisa ndio kuna kila aina sarakasi kuliko kule nje. Bwana asifiwe sana. Watu wamepotoka, hawatafuti uso wa Mungu. Watu wanatafuta vyeo, wanatafuta kuangushana, wanatafuta labda jina, haleluya, wanatafuta labda chombo kianguke, wengine wanatafuta lawama kwa wengine. Haya yote mhubiri wa leo ametufundisha, na ni vizuri tutoke ndani, maana anasema kwamba usiende kutoa sadaka kabla haujarekebisha. Haleluya.
Amen.
Ufunuo wa hiyo sadaka si hii pesa mnatoanga. Haleluya. Si hii pesa wakati naleta hapa sheria tuleta hapa pesa yako sadaka, hapana. Hii ni mambo na kiroho. Haleluya. Si nyinyi ni watu wa kiroho?
Amina.
Si nyinyi ni watu wa kiroho?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Inamaanisha kabla hujaanza kufanyia Mungu ibada yako, kabla uingie kwa hii milango ama ile, uamue kutoa ibada, kwanza rekebisha ubaya wowote. Haleluya.
Amina.
Kuna mtu anaweza abiri kari, ndio niwaambie ni mambo ya kiroho, si sadaka kila watu wanafikiria. Bibiana, nataka unisikie vizuri. Unaweza toka hapo nataka kwenda tao, kabla hujahakikisha kuna fare. Wacha tuambie tu ukweli wapendwa. Vitu zingine unajua si lazima tuongee kiroho, lakini wacha tu tuseme sasa mtumishi. Unaweza toka hapa unataka uende tao. Labda hapa magari hii Manyange imekuja ni 100 bob. Kurudi na 100 bob. Na ile shughuli unaenda kufanya. Kwanza kwa kuhakikishe una shilingi ngapi?
200.
200 kwa mfuko. Si ndivyo?
Amina.
Paka uhakikishe kwanza, tuanze tu useme tu kweli. Una nauli. Then ni sadaka inaingilia wapi hii? Na anasema kwanza tengeneza. Tumekuja hapa leo ni Sunday. Haleluya. Tunataka tuanze ibada. Na mnataka tuanze ibada ni mtakatifu. Before uanze vitu vingine vyote wapendwa, kwanza tujitakase kwanza tuwe fine. Ndio kama mimi pastor nishukue sasa shughuli yangu ya pastor, kama ni nabii aanze mambo yake ya nabii, kama ni organizer aanze mambo ya nabii, kama ni nani nani, kama ni mwimbaji, kama sasa sote tumeoka, haleluya. Tuko sasa, we are ready now kwa hii chombo kukianzisha kiende mbele. Haleluya. Sijui kuna mtu anapata hiyo ufunuo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Gari la moshi Mama Rose. Umeabiri pale railway. Ninataka liende Kisumu. Haleluya. Yule naota ambaye anaingia kwa gari kwa steering, lazima ahakikishe tank iko full. Si ndio? Tank iko full, inataka itatufikisha Kisumu. Ndio sasa sema abiria tufike tuingie, yule anayetangaza atangaze, watu waingie, ndio gari lianze. So mambo na kiroho, mambo na Mungu hayako mbali sana. Haleluya. Yako tu na sisi tu. So before ufanye chochote, before hii sadaka unafikiria tutatoa, in fact unfortunately tunatoanga sadaka mwisho wa ibada, si ndio? Sasa hapo utakuwa umesamea mtu kweli? Si sadaka ni kipindi ya mwisho. Sasa umejitengeneza wapi? Umesamea mtu saa ngapi? So before we tufanye kitu chochote, tunapokanyaka miguu zetu mahali hapa, anza kujitakasa. Kama una ugomvi na mimi, anza kuomba Mungu msamaha. Haleluya.
Amen.
Kama kuna difference zote, anza kuomba Mungu msamaha. Haleluya. Ndio napendaga sana watu wetu wa Divine wanafika mahali kabla aingie, anasimama kwa mlango. Anaanza. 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 Akimaliza ataomba ndiye ataingia mahali hapo. Ukiona mdivaini ambaye anatoka tuko kama muhuni na kuingia ndani na ipate maanza, huyo si mdivaini. Haleluya.
Amen.
Wale tumekuwa divine, sijakuwa huko. Haleluya. Amen. Ukiona mdivaini ambaye tu ataingia tu kwa kanisa na ndio jopo na kufa, huyo hatakuwa, lakini utaona ameanza.
Mungu nisamehe. Yaani wanatubu mambo vile amekuwa wiki sasa nataka kuingia katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Amsamehe rafiki yake, amsamehe jirani yake, amsamehe bwana ama bibi vile umesema, amsamehe ni kama ako na ugomvi na pastor amsamehe, kama ako na ugomvi na mama na nini amsamehe, kama walikaa wakafanya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen. Wasemea?
Wasameheane.
Sisi ni wanadamu. Amen.
Amina.
Ndio tuingie mbinguni. Otherwise heaven. Nilikuwa naomba Mungu, mtumishi nauliza Mungu, Mungu, wakati unasema pia maandiko ati kuna wale watakuja na Mungu atasema ondokeni kwangu siwajui, na watamwambia ati hatukupona kwa jina lako, hatukufufua kwa jina lako. Atawaambia lakini hata kama mlifanya ondoke. Haleluya.
Amen.
Kumbe nimekuja kugundua wapendwa, tusipojiangalia Mama Rose na wengine ambao tuko mahali nataka tufanye kazi ya Mungu katika uasi. Haleluya.
Amen.
Amina.
Nilikuja nikaomba Mungu, Mungu nipe ufunuo. Kumbe miujiza inaweza fanyika tu na anybody. Haleluya.
Amen.
That is why Mungu hatazuia. Anybody will come to him by his name. Mungu hatakataa. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini sasa shida ni hii. Ule ukweli ukikosekana ndio utafanya Yesu akuambie toka, mimi sikujui. Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Toka, mimi sikujui, mimi sikujui. Lakini you did vitu zote kulingana according to maandiko. Haleluya. Ulifanya kila kitu according to maandiko. Then where is the problem coming from? Kama Bwana Yesu nimekuja kwako na nilifufua kwa jina lako, niliomba kwa jina lako na wakapona, vipofu waliona kwa jina lako, then why am I wrong? Kumbe ile vitu ilisumbua unafiki na uongo ilikuwa ndani. Yesu alikwambia kwamba wewe watoka kwangu mtumishi ambayo ulikuwa muongo sikujui. So wacheni tutengeneze ili Bwana atuokoe, Bwana atusamee. Maandiko yanasema kwamba rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Haleluya.
Amen.
Rarueni mioyo yenu na wala si mavazi yenu. So ni wakati mwema, ni wakati mzuri, ili injili imepita. Nataka tusimame sisi wote tunapopata ile wimbo inaitwa kwamba worship. Hiyo worship itupeleke mbele za Mungu. Kama kuna kitu umesikia, haleluya, sikulazimisha, haleluya. Kama kuna kitu umesikia, unaweza ambia Mungu jambo. Na kama pia haukusikia kitu pia utakuwa na kitu kumwambia Mungu. Lakini I'm sure wakati neno limepita, najua ya kwamba limegusa mtu na kuna kitu mtu Mungu atakuambia. Kama una ugomvi na mtu, ni wakati wa kusemehana. Kama uko na question mark na mtu, ni wakati wa kusemehana. Kama kuna mdeni wako anakusumbua mahali, ni wakati wa kusemehana. Kama kuna jambo ukifika kwalo linakukonga imani na rudi nyuma, kuna kipindi ya kuambia Mungu. Kama kuna chochote, amefafanua mambo mengi sana. Anything ambayo unaona ya kwamba hii ni kitu ambacho kinarudisha imani yangu nyuma, ambie Mungu wako. Haleluya. Na sisi kama wanadamu, Mungu atatusamehe na tutasonga wapi?
Amina.
Mbele, na siku moja tutafikia wokovu. Tusimame sisi wote.